Kule kuambiwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala, sura zake zimebadilika, kuingiwa na hofu. Unaambiwa kwamba kuwa amesikia kalima ya umwogope Allah ilikuwa ina athari kubwa sana kwenye moyo wao. Lakini angalia mafujar, watu ambao wanamasi Mwenyezi Mungu, hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Waambie mwogope Allah, msomee Qur'ani mzima, mletee maiti wazikwa pale, atakuashia sigara na akupigie na simu pale na acheke, na hapa maiti wazikwa, hata hajali kamwe kabisa. Na ni hali ya wengi wetu siku hizi. Wewe angalia, jeneza ilikuwa unaambiwa wakati wao watu wema, jeneza ulikuwa wewe kama humjui aliyofiliwa, basi hutomjua, utaona kila mmoja yualia. Kafa bilmauti wa'idhan, tosha mawaidha tosha kwamba huyu ndugu yetu alikuwa na sisi, akisali na sisi, akifanya yote, ameiaga dunia na safari hiyo, mimi pia nitaondoka. Tadabbar, fikiria na mimi naenda wapi. Kama fanya makosa ujiandae, almautu yati baghta, mauti yaja ghafla. Wakilia ulipoambiwa hutojua nani aliyofiliwa, uende nini upate mkono wa nini sasa. Lakini leo utaona mpaka wale familia kabisa watu wanacheka kule makaburini. Angalia wale tukizika watu wengine anacheka, wengine ndio mahali pa kukutana, wengine waashe masigara, wengine masimu yao, wengine hata habari hawana, hata kama chochote. Kwa nini? Nuziat min alqulubi taqwa, hizi nyoyo zimepokonywa takwa, ucha Mungu. Mauti tosha tu, mawaidha tosha, lakini hizi nyoyo zimekuwa zimepokonywa takwa. Ndio utaona mafujaa leo watu hawaogopi, hawajali. Mtu atajianika kwenye mitandao ya kijamii, aingie kwenye mafacebook, aingie nguo zake, mwanamke Muislamu uchi, hata hajali, hana hijab, hana nini. Mara nyingine la kusikitisha ni mume wake amesimama na yeye huku hana hijab, short sleeves, sijui chest yake yaonekana na nini, kila kitu, yule mume wake. Wewe ni dayuth ndugu yangu, kisheria ya Kiislamu wewe hali yako ni vipi wewe? Wewe